Father, we glorify you. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio chanzo ya uhai wetu. Haulinganishwi Bwana, haufananishwi. Mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe. Pewe sifa na utukufu, maana unastahili. Tunashikanisha mikono yetu, tunakupatia sadaka ya makofi. Tumpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, ibada ya kumsifu Bwana na kumwabudu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu, kwa sababu ya masaa, inamleta aliye na neno siku ya leo. Tushikanishe mikono yetu, tumpe makofi mazuri mtumishi wa Mungu Lucy Maina anapoingia kwa madhabahu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Basi tukae chini. Namshukuru Mungu asubuhi ya siku ya leo kwa sababu ya kutupatia nafasi hii. Sichukui kuwa ni kawaida ya kwamba tuko hai, ya kwamba tuko na afya njema na ya kwamba hata tumepata kibali ya kuingia katika nyumba ya Bwana. Tumechaguliwa asubuhi ya siku ya leo ili tuje tumuabudu Bwana. Na pia nashukuru kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuleta neno la Mungu asubuhi ya siku ya leo. Nashukuru ofisi ya overseer hata kama hayuko hapa, pamoja na ofisi ya Praise and Worship kwa sababu ya kunipatia nafasi hii ya kuleta neno la asubuhi ya siku ya leo. Naitwa Lucy Maina na nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa tegemeo, amekuwa msaada, amekuwa kimbilio, amenipigania vita, amenishindania, amenipatia tumaini, ameniwezesha katika kila hali. Kwa hakika kama Mungu hangekuwa upande wangu, nasema ya kwamba ningekuwa nimeangamia. Lakini kwa sababu Mungu amekuwa upande wangu, kwa sababu Mungu amekuwa ndiye Mungu wangu, kwa sababu amekuwa ndiye msaada wangu, ndiposa niko mahali hapa na ninashukuru. Naomba siku ya leo nikuletee neno la Bwana ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Katika jina la Yesu. Tuwekee 1 Samuel chapter number 3 verse 9. 1 Samuel chapter number 3 verse number 9. 1 Samuel chapter 3 verse 9. Ama hata nisome kuanzia 1. Niwekee na Kiswahili, uniwekee kuanzia verse 1, tusome tu. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Aha. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Aha. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Aha. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Aha. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita, mwanangu, kalale tena.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Wacha kwanza nifikishe hapo. Leo, siku ya leo, Mungu amenituma kama Eli, kwa sababu kuna sauti ambayo umekuwa ukisikia katika maisha yako kupitia hali fulani, lakini haujaweza kuelewa ya kwamba ni Mungu ananena. Maandiko inasema ya kwamba Samueli aliitwa mara ya kwanza. Yeye hakuelewa ni sauti ya nani. Anakimbia kwa Eli, anamwambia niko hapa, umeniita. Lakini anamwambia mimi sijakuita, enda ulale. Anaenda tena analala, anasikia sauti Samueli, Samueli, bado haelewi, anakimbia kwa Eli, maana alikuwa akilala hekaluni. Wakati alienda mara ya tatu, maandiko inasema Eli akatambua sasa huyu ni Mungu anayeitana. Kamwambia enda ulale, na wakati atakuita sema Bwana niko hapa, nena nami. Kuna hali, maana ujumbe wangu siku ya leo ni pay attention, the Lord is speaking through that situation. Kuna situation katika maisha yako inajirudia mara kwa mara na bado haujaelewa ni sauti ya nani. Maana Mungu pia hunena kupitia situations. Mungu hunena kupitia hali fulani. Mungu hunena, yes, kupitia sauti. Anaweza nena kupitia ndoto. Anaweza nena kupitia neno, lakini pia anaweza nena kupitia hali fulani. Na maybe katika maisha yako kuna hali ambayo imekuwa ikifanyika, inajirudia, unauliza ni nini kunaenda. Pay attention, sikiza, kwa sababu Mungu ananena kupitia hiyo. Na ninataka nikuonyeshe watu ambao Mungu alinenea kupitia hali fulani. Kuna watu Mungu alinenea kupitia hata dhoruba. Kuna watu Mungu alinenea kama Musa, na ndio nataka tusome katika Exodus. Exodus chapter number 3 verse number 1. Overseer anatuambianga, when the Lord is demanding your attention, he can do anything. So kuna mambo mengine yanafanyika, inagojea upay attention na usikize na umwambie Bwana, niko hapa, ungetaka nifanye nini? Aha, inasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, kaliongoza kundi nyuma ya jangwa, kafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Aha. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Aha. Musa akasema, ona hapa. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Aha. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Aha. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Aha. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Aha.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nawajua maumivu yao. Wacha tufikishe hapo. Hapa Musa ako kichakani, na akiwa huko anaona a burning bush, mahali kuna moto. Musa anasema, wacha nichungulie, wacha niangalie ni nini hiki kinaendelea, kwa sababu anaona moto lakini hiki kichaka hakiteketei.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Akasema, akapay attention, akasema wacha niangalie ni nini kinaendelea.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Alipoenda kuangalia, malaika already alikuwa ametokea katika hiyo moto. Ndiposa Mungu akamwambia Musa, Musa, vua viatu zako. Kuna mambo itafanyika katika maisha, kuna hali itakuja hata na uzito mwingi, na itabidi upay attention ndio Mungu anene na wewe.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Hapa Mungu alikuwa ameona mateso ya watu wake, na akajua ya kwamba anataka mtume Musa ili aende akawakomboe.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena.
Na sasa akaona vile nitapitia na njia ile nitapitia ili kunena na mtumishi wangu, nitafanya kichaka iwe na moto na isiteketee.
Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita, mwanangu, kalale tena.
Yeye ashangae akuje kuangalia na hapo ya kwamba nitanena naye.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Sijui ni hali gani katika maisha yako ambayo umekuwa ukiiona, ambayo inajirudia mara mingi and haupay attention, hata haujui ni Mungu anataka kunena na wewe.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Na mimi siku hii ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba pay attention.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa.
Wewe sikiza tu. Wewe mwambie Bwana, nifanye nini?
Akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Praise God. Maybe kuna mahali Mungu anataka akutume.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Maybe kuna mahali Mungu, kuna kitu Mungu anataka akufanye, but amekunenea hata kwa ndoto hauelewi.
Wacha kwanza nifikishe hapo.
Sasa anakunenea kupitia situation fulani na bado hauelewi.
Leo, siku ya leo, Mungu amenituma kama Eli, kwa sababu kuna sauti ambayo umekuwa ukisikia katika maisha yako kupitia hali fulani, lakini haujaweza kuelewa ya kwamba ni Mungu ananena.
Mimi nimepewa ujumbe huu usiku wa manane, Mungu akiniambia enda uwaambie ni mimi, wasikize, wapay attention.
Maandiko inasema ya kwamba Samueli aliitwa mara ya kwanza.
Wakati mwingine hata sio shetani, tunafikiria ni shetani tunapigana, We say ni shetani anatupiga, hapana, lakini ni Mungu anataka tu pay attention.
Yeye hakuelewa ni sauti ya nani. Anakimbia kwa Eli, anamwambia niko hapa, umeniita. Lakini anamwambia mimi sijakuita, enda ulale.
Anaenda tena analala, anasikia sauti, Samueli, Samueli, bado haelewi, anakimbia kwa Eli, maana alikuwa akilala hekaluni.
Naomba tuwekewe Numbers 22, 22.
Wakati alienda mara ya tatu, maandiko inasema Eli akatambua sasa huyu ni Mungu anayeitana.
Nasema hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga.
Kamwambia enda ulale, na wakati atakuita sema, Bwana, niko hapa, nena nami.
Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye.
Kuna hali, maana ujumbe wangu siku ya leo ni pay attention.
Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta.
The Lord is speaking through that situation. Kuna situation katika maisha yako inajirudia mara kwa mara na bado haujaelewa akaingia shambani.
Punda akageuka upande ili kuiacha njia. Ni sauti ya nani?
Maana Mungu pia hunena kupitia situation.
Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani.
Mungu hunena kupitia hali fulani.
Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde, katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitaru upande huu na kitaru upande huu.
Mungu hunena kupitia sauti. Anaweza nena kupitia ndoto, anaweza nena kupitia neno, lakini pia anaweza nena kupitia hali fulani. Na maybe katika maisha yako kuna hali ambayo imekuwa ikifanyika, inajirudia, unauliza ni nini kunaenda.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili.
Pay attention, sikiza, kwa sababu Mungu ananena kupitia hiyo.
Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto.
Na ninataka nikuonyeshe watu ambao Mungu alinenea kupitia hali fulani, Kuna watu Mungu alinenea kupitia hata dhoruba.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu, hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake.
Kuna watu Mungu alinenea kama Musa, na ndio nataka tusome katika Exodus. Exodus chapter number 3 Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
Verse number 1. Overseer anatuambianga, when the Lord is demanding your attention, he can do anything.
Aha.
So kuna mambo mengine yanafanyika inagojea upay attention na usikize na umwambie Bwana, niko hapa, ungetaka nifanye nini?
Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Aha.
Aha.
Yule punda akamwambia Balaamu, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, kaliongoza kundi nyuma ya jangwa, kafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Inasema, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema la. Aha. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi.
Aha. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Wacha tufikishe hapo. Sasa huyu ni Balaamu ameitwa na Baraka aende akawalaani wana wa Israeli.
Aha. Musa akasema, ona hapa, Musa akasema, nitageuka sasa ili aende wakutane na Baraka, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Na maandiko inasema asubuhi moja akachukua punda yake niyaone maono haya makubwa, aende akawalaani wana wa Israeli. Na akiwa njiani, maandiko inasema
Aha. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa, akasema mimi hapa.
na amebebwa na punda yake ambayo imeishi kumbeba miaka yote. Kumbe Mungu ametuma malaika aende akamsimamishe Balaam ili amkataze kwenda kulaani wana wa Israeli.
Aha. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Lakini Mungu hajajitokeza kwa Balaam. Malaika huyu haonekani na Balaam, anaonekana na punda.
Aha. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
So punda imembeba Balaam, inaona malaika ameshika upanga, inapotea, inatoka katika njia.
Musa akaficha uso wake, kwa maana Mungu kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Maandiko inasema ya kwamba mara ya kwanza ilienda katika ukuta kujificha, maana inapotelea malaika ambaye ameshika upanga, na ikafanya mguu wa Balaam ukagwaruzwa.
Aha. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nawajua maumivu yao.
Balaam akakasirika akaichapa hapa, maana alikuwa mtu mkubwa of course, anashangaa ni nini hii, mbona hii kitu inapotea kwa njia, lakini bado hajui ni nini punda imeona.
Wacha tufikishe hapo. Musa ako kichakani, na akiwa huko anaona a burning bush, mahali kuna moto.
Musa anasema
Haya, ikarudi barabarani. Wacha nichungulie, wacha niangalie ni nini hiki kinaendelea, kwa sababu anaona moto, lakini hiki kichaka hakiteketei.
mara ya pili ikapotea kwa shamba. Ilipoona malaika hapo mbele ikapotea kwa shamba. Balaamu akakasirika tena, akaigonga tena. Akasema, akapay attention, akasema wacha niangalie ni nini kinaendelea.
Mara ya tatu sasa hapa Mungu akasababisha malaika ametokea mahali kuna ukuta, yaani hakuna kwa kupotelea.
Alipoenda kuangalia, malaika already alikuwa ametokea katika hiyo moto.
Side hii na side hii ni mahali pembamba ambapo hauwezi potelea.
Ndiposa Mungu akamwambia Musa, Musa, vua viatu zako. Kuna mambo itafanyika katika maisha, kuna hali itakuja hata na uzito mwingi, na itabidi upay attention, ndio Mungu ikauliza, kwa nini unanichapa haya mara yote?
Balaamu hakuelewa, akachapa punda. Wakati alichapa hapo sasa, ndiposa Mungu alifungua ile punda mdomo anene na wewe. Hapa
Kwani nimekufanyia nini ya watu wake?
Mungu alikuwa ameona mateso
Na akajua ya kwamba anataka mtume Musa ili aende akawakomboe.
Balaamu akaiambia punda, kwa sababu umenidhihaki, unanitoa kwa njia, umenidharaulisha.
Na sasa akaona vile nitapitia na njia ile nitapitia ili kunena na mtumishi wangu, nitafanya kichaka iwe na moto na isiteketee, yeye ashangae akuje kuangalia na hapo ya kwamba nitanena naye.
Lakini Mungu akafungua Balaamu macho, akaona yule malaika ambaye ameshika upanga. Malaika akamwambia, isipokuwa ni huyu punda ananiona anapotea, ningekuwa nimekuua.
Sijui ni hali gani katika maisha yako ambayo umekuwa ukiiona, ambayo inajirudia mara mingi and haupay attention, hata haujui ni Mungu anataka kunena na wewe.
Maana kile unataka kwenda kufanya sitaki. Nataka kusema nini asubuhi ya siku ya leo? Utajikuta kwa situation
Na mimi siku hii ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba pay attention na hauelewi ni nini na happen.
ambayo ni gumu na wewe sikiza tu, wewe mwambie Bwana, nifanye nini?
Wewe unafikiria situation hii imekuja kukumaliza.
Praise God.
Maybe kuna mahali Mungu anataka kutume, maybe kuna mahali Mungu, kuna kitu Mungu anataka akufanye, but amekunenea hata kwa ndoto hauelewi.
But haujui ya kwamba Mungu anapitia njia hiyo ili akuokoe, ama kukataze kuenenda na hiyo njia.
Sasa anakunenea kupitia situation fulani, sijui ni situation gani hii ambayo unapitia katika maisha.
Na bado hauelewi. Mimi nimepewa ujumbe huu
Inajirudia kila wakati, inajirudia na unaona kama ni mateso.
usiku wa manane, Mungu akiniambia enda uambie ni mimi, wasikize, wapay attention because the Lord is speaking.
Mungu ameniambia nikuambie asubuhi ya siku ya leo, pay attention. Wakati mwingine hata sio shetani, tunafikiria ni shetani, tunapigana.
Maybe haujakuwa ukielewa, wewe unapigana kama hapana, lakini ni Mungu anataka tu pay attention.
We say ni shetani anatupiga, kama vile Balaam anaona punda inamtesa, anapigana nayo, anaichapa, lakini hajui ya kwamba inamuokoa.
Naomba tuwekewe Numbers
Ni nini hiyo imekuwa ikijirudia kwa maisha yako?
22 22.
Just pay attention. Eli alimwambia Samueli, akikuita mara ingine mwambie niko hapa. Maana Samueli hakuwa amejua sauti ya Bwana.
Nasema hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga.
Neno la Bwana halikuwa limefunuliwa kwake. Maybe haujawahi jua Mungu huongea kupitia situation.
Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye.
Maybe haujawahi jua Mungu huongea kupitia hali fulani.
Aha.
Na wewe uko hapo ukipigana na shetani, lakini sio shetani, ni Mungu amekuja ili akurudishe katika laini ama ili akutume mahali fulani.
Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani.
Just pay attention. Listen.
Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani.
In that situation, muulize Bwana,
Aha.
Mungu nifanye nini?
Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitaru upande huu na kitaru upande huu.
Unasema aje? Maana Mungu hunena kupitia hali. Tusome katika Jona 1
Aha. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili.
tuone watu waliojua wakati Mungu ananena. Yona 1.
Aha.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema,
Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakukuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto.
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Aha. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu, hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake.
Aha. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Aha.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi?
Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja na wao Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana.
Aha. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Lakini Bwana, ona, sio shetani, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Aha. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo?
Aha.
Nimezoea kukutenda hayo. Basi wale mabaharia wakaogopa.
Akasema la. Aha.
Kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande zote za ndani na merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Wacha tufikishe hapo. Sasa huyu ni Balaamu,
Ona, ameitwa na Barak, amesababisha kuwe na tufani na dhoruba.
yule mtu ambaye aende akawalaani wana wa Israeli.
Amelala, amejiekelea na uzito na usingizi mzito.
Na maandiko inasema asubuhi moja akachukua punda yake ili aende wakutane na Barak.
Aha. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini
Aende akawalaani wana wa Israeli. We ewe ulalaye usingizi, amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Aha. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kula mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kula, nayo kula ikamwangukia Yona. Tufikishe hapo. Yona ametumwa aende Nineve, aende akawakataze kutenda dhambi, maana zilikuwa zimemfikia Mungu. Lakini Jona na excuses zake akaona hapana, Mungu ananiambia niende niseme hawa watu watamalizwa, na ninajua Mungu ni wa rehema, hata wamaliza nitaonekana wa uongo. Akasema sitaenda. So yeye akajipatia shughuli, akaenda akaingia merikebu moja ilikuwa inaenda Tarshishi, amelipa hata nauli, akipotelea Mungu. Na alipoenda merikebu ikienda, Mungu akatuma dhoruba, akatuma upepo mkubwa, watu wakaogopa, wakauliza kwa nini kinaendelea. Lakini kile kinanishangaza, yeye Yona amelala usingizi mzito, hata haelewi, mpaka wakati alienda kuamshwa na nahodha. Unalala nini? Si ukuje uombe Mungu wako tuone kama atatuokoa. Kumbe Mungu ananena kupitia hii upepo na dhoruba na tufani, ili Yona arudi back to his senses, aende kwenye Mungu amemtuma. Mpendwa, hiyo dhoruba unaona katika maisha yako sio shetani. Hapana, ni Mungu anaileta akitaka kunena na wewe, na wewe bado unalala usingizi.
Nimekuja nikuamshe. Sasa unene na Mungu. Muulize Mungu, nifanye nini? Ulitumwa kwa kazi ya Mungu. Ulitumwa kwa mambo mengi, lakini wewe na excuse zako ukaondokea. Sasa naye Mungu anasema, nimekunenea hata kwa neno hausikii. Nimekutumania bado hautaki kungetuka. Hata kwa ndoto nilinena. Sasa analeta dhoruba, analeta tufani, analeta upepo. Unajiuliza ni nini? Nimekuja kukuambia asubuhi ya siku ya leo, pay attention. The Lord is speaking through that situation. Wewe sikiza, muulize Mungu. Kuhereria, muulize Mungu, nifanye nini? Maana upepo ulikuwa mwingi, watu walipoteza vitu zao. You can imagine kama saizi watu wameenda China kuendea vitu. Of course huwezi enda China kuendea vitu kidogo, ni vitu za mamilioni ya pesa. So mko kwa merikebu. Na sasa tufani imejaa, upepo umejaa. Munaona mpunguze vitu, at least muone kama itakuwa rahisi iache kuingia ndani. Lakini ni mtu ambaye amekataa kusikiza Mungu. Siku ya leo, sijui Mungu anataka ufanye nini. Sijui Mungu anataka uende wapi. Mimi sijui alikunenea ufanye nini, lakini bado umeng'eta. Anatumia that situation. Anapitia hiyo hali ukavu, anapitia situation ya ukame, anapitia situation ya dhoruba. Unajaribu kujitoa kwa situation fulani, bado haifanyiki. Unashangaa, kwani nilimkosea nani? Uliza Mungu. Ambia Mungu, ningetaka kujua kile Mungu unataka kusema. Musa alipoona kichaka ikiteketea, alikaribia, na hapo Mungu akamnenea. Hiyo hali ina demand your attention. Maana kule ulitumwa ulikataa kwenda. Maana kile ulifaa kufanya bado haufanyi. Maana hata kule unaenda Mungu hataki uende. Maana hiyo njia unapitia hata haiko sawa. Mungu anapitia situation ili akurudishe katika laini. Hivyo umekaa, Mungu hataki ukae hivyo, lakini bado uko tu sawa. Usilale usingizi mnono wakati kuna tufani, wakati mambo ni mabaya. Amka umuulize Mungu, nifanye nini, katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua Mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Praise God. Praise God again. This is the day that the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. Praise God. Bila kupoteza wakati, media niwekee Acts 16:25. Acts 16:25. Praise God. Aya, wenye wako nyuma tu si tusonge mbele kwa sababu ya Bwana, si tusonge tu mbele. Kama kuna kiti mbele yako, Asha, saidia watu wasonge mbele kiasi, ndio tusikae kama tuko scattered. Praise God. Hii ni ibada ya praise and worship, so leo expect kuimba sana. Praise God. Neno la utangulizi niyo Acts 16:25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalekezwa. Praise God. Wacha tufikishe hapo. Praise God.
Amen.
Our theme of today kama waimbaji is victory through praise and worship. Ushindi kupitia uimbaji. Praise God.
Amen.
Kuna ushindi kupitia uimbaji. Kuna vifungo vingine kama hao walikuwa wamefungwa. Kuna vifungo vingine tumefungwa nazo, ama kuna tumazoea twingine, so it only needs a praise or a worship. Praise God. Kuna mambo zingine zikikukazia sana hata home, just praise God. Eka kikosho huko kwa nyumba ile ya hali ya juu, utakuta vitu zingine tu zimefunguka. Kama hawa wangenyamaza waendelee kusononeka na huko kwa gereza wangeishi pale. But walipata ufunuo ya kwamba there is power through praise and worship. Praise God. Wakatumia that power and wanasema immediately or suddenly misingi ya gereza ikatikisika, milango, vifungo vyote vya magereza vikalekezwa. Praise God. So tukigundua that power of worship, kuna mambo katika maisha yetu itafunguka yenyewe.
Amen.
Hatutang'eng'ana sana kwa mambo zingine. Kuna mambo inahitaji fasting, kuna ingine prayers, kuna ingine sacrifice, kuna ingine thanksgiving, na kuna ingine inataka usifu Mungu. So siku ya leo tunatumia hiyo ya kupraise. Nataka tutumie that power of praise and worship kufungua vifungo vya magereza ambazo tumewekwa siku ya leo. Praise God.
Amen.
Nakaribisha praise and worship wakaendelea kwa sababu ya muda.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukubaliane siku ya leo ya kwamba tunapomsifu Mungu na kumwabudu, anashuka na anatenda. Biblia inasema vile tumesomewa, Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliamua hatuna uwezo mwingine ila ni kuimba tu na kumtukuza Mungu. Nayo jela milango yake ikafunguka, wakatoka wakakuwa huru. So kwa hivyo tunaamini ya kwamba tunapomwabudu Mungu, tunapomtukuza, tunapomwimbia, kuna mambo yanafanyika siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama una uwezo wa kusimama, ungesimama tu. Ungeinua tu mikono yako mbele za Mungu, ishara ya kusarenda, tumwambie Bwana, hakuna kama wewe, tumekuja kukuabudu, tumekuja kuliinua jina lako. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, tumekuja kukuabudu. Haijalishi vita ni aina gani, lakini Biblia inasema ya kwamba Yehoshafati alisema waimbaji wawekwe mbele. Walipokuwa wakimtukuza na kumwimbia Mungu, maadui wakashindwa katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, siku ya leo nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu. Mwambie tu Bwana, fungua tu kinywa chako kabla ya wimbo, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, rebo shabazia, tumekuja kukuabudu Mfalme, tumekuja kukuabudu Jehova, tumekuja kulihimidi jina lako, tumekuja kusema unastahili, tumekuja kuinua mikono yetu kwako, tumekuja kupaza sauti zetu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Naleta hii ibada mbele zako katika jina la Yesu. Nimekuja kama chombo cha kukuabudu, nimekuja kama chombo cha kukutukuza katika jina la Yesu. Kukuabudu sio wimbo tu, bali hata maneno yako yanaweza abudu Mungu. Mwambie Bwana siku ya leo, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu. Rabababarabo shakabazaya. Inua tu sauti yako, inua sauti yako. Mungu anangojea kusikia kwako wewe peke yako, anangojea ibada yako wewe mwenyewe. Mwambie Bwana siku ya leo, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu. Mashaka bazaka bayanda rikatabakatabazaya likatabakatabazaya likoterebo shataya bazaya likoterebo shandarabazia. Inua sauti yako mbele za Mungu. Mungu angojei kwa umati, anangojea mtu mmoja mwenye atatoa sauti yake. Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila, wafungwa wengine wangewasikiza wakipaza sauti wakiimba, lakini wakati malaika alishuka watu walifunguliwa. Raba shaka bazaya, katika jina la Yesu. Rabo shanda libasanda. Tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Baba, wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Baba, Mungu, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Baba, ni kama wewe
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Baba, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Baba, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Yahweh, nani kama wewe?
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Wewe ni mfalme. Nimesema wewe, jina lako liko liliko, ndiwe Mungu.
Juu ya fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wa kuabudiwa
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Baba, kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Baba, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Yahweh, Nani kama wewe
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Baba, Uzima wetu uko mikononi mwako Mungu, unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu nani wa kusimama mbele yako Mungu? Nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako Mungu? Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Inua mikono yako mwambie Bwana nakuabudu. Wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Baba, Nani kama wewe
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Baba, Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Inua sauti yako mwambie Bwana. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Hatuna mwingine Bwana, hatuna mwingine Mfalme. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda, na kupenda, na kupenda, Baba, Baba nakupenda Yahweh, mnyunyizi wangu Baba nakupenda, Baba nakupenda, mnyunyizi wangu, nasema nakupenda Baba, Yawe nakupenda, mnyunyizi wangu, Yawe nakupenda, Baba nakupenda, wewe mnyunyizi, na kuabudu, na kuabudu, mnyunyizi wangu, oh, na kuabudu, na kuabudu Baba, na kuabudu wewe mnyunyizi wangu, oh, Baba na kuabudu Bwana, Baba na kuabudu wewe mnyunyizi wangu, Baba na kuinua, na kuinua, mnyunyizi, mnyunyizi Baba na kuinua, na kuinua, mnyunyizi, mnyunyizi
Wangu ona kuinua.
Mwinue Bwana siku ya leo, mtukuze Bwana siku ya leo, tumwambie Bwana wastahili, hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Fungua tu kinywa chako mpendwa, mwabudu Bwana, tuliinue jina la Bwana Mungu wetu. Yeye anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili heshima, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa katika jina la Yesu. Riboshikabazia lekabazaya leboshitazaya labozika baganda. Inua sauti yako tu mbele za Mungu. Tunakuinua Mfalme, tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Mfalme. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu na kando na wewe hakuna mwingine. Wewe ni Mungu wetu, Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu mwaminifu. Wewe, wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mungu wetu, Baba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
oh, Mungu wetu, Kweli wewe,
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mungu wetu, Nasema wewe,
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Oh, ninaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Yeah, wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wasema wewe, wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, Oh, wewe, wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Bwana.
Yawe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Bwana.
Amen, amen, amen. Fungua kinywa chako mpendwa, ikiwa ni ibada ya kumsifu Bwana, fungua kinywa chako, tuendelee tumwambie Bwana asanti. Muadhimishe Bwana kwa majina yake mazuri. Mshukuru Bwana, mwambie ni wagĩrĩire Ngai. Shalaralala baradezele. We worship you, Jehovah Lord. Sharadezele bagada shalamande. Mshukuru Bwana kwa umbali ambao umekuleta. Mshukuru kwa zile vita ambazo ametupigania. We worship you, Jehovah Shammah. Tunaungama Bwana pamoja na maserafi tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Rashalabaganda babuzia, ikiwa ambayo ni siku ya ukumbusho wa ufufuko wako Bwana. Asanti kwa msamaha wa dhambi, asanti kwa uokoleo Bwana, asanti kwa kutukufia msalabani. Sharabaganda baboshiandalabaganda. All our sicknesses are All our diseases, my Father, ukaziangika msalabani, na that's why tunaishi siku hii ya leo. My Father, all the written codes which was written against us, my Father, you nailed it at the cross, my Father. Ukapitia machungu, my Father. Yesu kakataliwa kwa ajili yetu, my Father. Shalabakanda rababoria, ili tukapata tumaini, ili tukapata uhai. We are here to thank you, my Father. We are here to honor your holy name. Oh, Rabakanda babo shatabazikayanda. Sisi kama Christian community, my Father, we are here to say thank you, my Lord. Shalabakanda bashakayanda. Tulihukumiwa kifo. Shalabakanda rababoria. Tulihukumiwa kuangamiwa Bwana, lakini ukabadilisha ukasema tuishi pale msalabani. My Father, we cannot ignore ile kazi ambayo ilifanyika. Oh, no agereire Ngai. Oh my God, we thank you, we thank you. Mwambie asanti kwa ajili ya kazi ya msalaba. Oh, thank you, Jesus. Oh, we thank you. Oh, we thank you. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Shalabaganda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Nataka tuombe ombi lingine la mwisho. Nataka tuombe ombi lingine la mwisho. Maandiko inasema kwamba katika Genesis 28 verse 40, wakati Esau alienda akapata ya kwamba ndugu yake Yakobo amekimbia na akachukua baraka zake, baba yake Isaka alimwambia kwamba utakuwa mtumwa kwa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utaishi kwa upanga. Lakini akamwambia wakati utakapochoshwa na hii nira, Bwana Yesu asifiwe, utaikata. Itabidi wapendwa tuchoshwe na nira zingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombee project ya shamba na tumwambie Bwana, imefika mahali tumechoshwa na hii nira. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na neno lake, tutaomba hili ombi kwa imani moja. Unajua unaweza komboa kwa muda mrefu sana uone hadi ni kama unafaa kukomboa, lakini kuna ahadi ambayo imewekwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama uko na huo uwezo wa kusimama, utasimama, lakini kama hauna uwezo bado unaweza keti. Nataka tuombee project ambayo ni ya kununua shamba letu katika jina la Yesu Kristo. Esau aliambiwa ukichoshwa na hii nira. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwambie Bwana tumechoshwa na hii nira ya rent katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako mpendwa, alafu na mimi nitaomba dakika moja ili tuweze kumaliza. Father, in the mighty name of Jesus, tunaendelea kuleta maombi yetu kwako, maana unasema kwamba wewe ndiwe Mungu wetu. Iwapo tutakuomba tukiamini Bwana, wewe basi wewe ni mwaminifu kutimiza maombi na dua zetu. Baba, ulimwambia Esau iwapo atachoshwa na nira ya kumtumikia ndugu zake, basi atakata ile nira, everlasting Abba Father. Na sasa sisi kuna nira ambayo tulijishikanisha nayo. Nira ikakuwa ni mzigo, nira ya kutumikishwa. Hesha hata baganda baranda bazika yata baganda resha tabazika yanda. Tunavunja hiyo nira katika jina la Yesu Kristo, my Father. Dear Lord, we arise according to your word, everlasting Abba Father. Unasema ya kwamba utatupa mahali ambapo ni petu. And now, my Father, in one faith, in the mighty name of Jesus, tunaomba ukatufungue macho ili tukaona utajiri ambao umetuwekea.
Ukatufungue macho, my Father, ili tukaona utajiri ambao umetushikia. Dear Lord, we are tired of the yoke, everlasting Abba Father, and now we break it spiritually in the mighty name of Jesus. Nira ya kutumikishwa, nira ya kukomboa, everlasting Abba Father, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. We worship you. My Father, ukikuja kututendea, sifa na utukufu ni zako. Tunapoendelea na kipindi cha sifa, everlasting Abba Father, tunaendelea kuomba uwepo wako ukawa miongoni mwetu. May you give us the grace to appear into the holies of holies, everlasting Abba Father. Tupe moyo kama wa Daudi, everlasting Abba Father, wa kukurukia, wa kukusifu na hata wa kukuimbia. Regardless of the disgusting, everlasting Abba Father, may you give us the spirit of praising you. Hata ibada ambazo ziko mbele yetu, everlasting Abba Father, bado ni mikononi mwako. May you continue to take control and to take charge. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, trusting and believe. Amen. Tupigeni Yesu wetu makofi mazuri, mazuri, mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko tayari kumsifu Mungu.
Yes.
Nataka tuanze tu pole pole. Tuende hivi. Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai. Haya, tuende kwa makofi. Yu hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Yu hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Bwana wa mabwana, shujaa wa vita, mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
tumwimbie Ameshinda kifo na mauti, yeye yu hai. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Yu hai Jehova,
Yu hai Jehova, yu hai milele,
yu hai, mataifa yote,
mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya wafalme Kama wewe Bwana, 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 Yahweh, Yahweh. Makofi kwa Bwana Yesu.
Piga makofi kwa Yesu. Sioni ukichezea Yesu wewe. Cheza kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. 1, 2, 3, 4. Piga shangwe na vigelegele.
Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona mkiwa na furaha. Geukia mwenzako mwambie kuna ushindi katika uimbaji. Kuna ushindi katika uimbaji.
Woo!
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ushindi katika uimbaji. Chu, chu, chu.
Hey!
Cheza kwa Yesu. Cheza. Sioni ukicheza kwa Yesu. Yalalalalala. Yesu we nakupenda. Yesu we nakupenda. Bwana Yesu we nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu. Yesu. Imba Yesu we. Sema Yesu.
Bwana Yesu we nakupenda.
Yesu we.
Yesu we nakupenda.
Imba Yesu we.
Bwana Yesu we nakupenda.
Kama vile
Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
kisha kama vile
Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda.
kisha we
Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
imba Yesu.
Yesu, oh, Yesu, Yesu we nakupenda.
Sema Yesu. Sema Yesu we.
Bwana Yesu we nakupenda.
Bwana Yesu we.
Yesu we nakupenda.
Imba Yesu we.
Yesu we nakupenda.
Kama vile
Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda.
kisha
Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
Yesu.
Oh, Yesu.
Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza. Cheza kwa Yesu. Ya la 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 la. Ya. Cheza cheza. Msalabani dhambi zangu ulichukua. Fika Kalvari Baba ulizitua. Nami nimewekwa huru ninakuimbia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we?
Yesu.
Yelelelelelele.
Bwana.
Dunia nzima nani badala yako?
Bwana. Baba.
Nafahamu Yesu wanipenda mimi.
Yesu we nakupenda.
Imba, imba Yesu,
Bwana Yesu we nakupenda.
imba Yesu,
Yesu we nakupenda.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu we nakupenda.
kama vile
Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda.
kisha
Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
kama vile
Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza wewe nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
kisha imba Yesu.
Yesu, Yesu.
Tibagewe, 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 tibage Mwokozi wangu.
Haleluya. Sibake Baba.
Oh, tibagewe, tibage Mwokozi wangu.
Haleluya. Sibake Baba.
Oh, tibagewe, chala salaba.
Haleluya. Sibake Baba.
Oh, sala he, chala salaba.
Haleluya. Sibake Baba.
Oh, sala he, asante Mwokozi wangu.
Haleluya. Sibake Baba. Haleluya.
Oh, asante we, asante Mwokozi wangu.
Sibake Baba.
Na nguvu.
Haya, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shama.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa upati kitu.
Hey! Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shama.
Mwambie shetani na wachawi wote.
Hapa upati kitu.
Hey! Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shama.
Mwambie shetani na wachawi wote.
Hapa upati kitu.
Milele. Amina.
Amina. Oh, amina. Usifiwe.
Nasema amina.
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 Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Amina.
Amina. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Nasema amina.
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 Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Amina.
Amina. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shama.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa upati kitu.
Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndio, Jehova Shama.
Mwambie shetani na wachawi wote.
Hapa upati kitu.
Hey! Imba. Amina. Amina.
Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Nasema amina.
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 Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Amina.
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 Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
So we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Hallelujah. So we must praise him.
Praise
Him in African way. So we must praise him.
Praise him in an African way.
Wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu. Wan wadhi chamo.
Oh, wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu.
Haya, twende.
Wan wadhi chamo.
Oh, wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu. Wan wadhi chamo.
Oh, wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu. Wan wadhi chamo.
Oh, wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu. Wan wadhi chamo.
Hey, wani wadhika Yesu we.
Wan wadhi.
Hallelujah.
Wan wadhi ka Yesu.
Haya, twende, twende, twende.
Wan wadhi. Yeah.
Okulo Jehova, okulo, okulo Jehova.
Oh, Jehovah.
Oh, okulo Jehova.
Oh, Jehovah.
Oh, okulo Jehova.
Oh, Jehovah.
Okulo Jehova.
Oh, Jehovah.
Okulo Jehova.
Oh, Jehovah.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Wapi shangwe na vigelegele? Cheza kijaluo wewe. Cheza kijaluo. Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova.
Jehova.
Oh, okulo Jehova. Eh, okulo Jehova. Eh, okulo Jehova. Eh, okulo Jehova. Haya, twende Western sasa. Piga makofi yako. Piga. Piga makofi yako. Piga, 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 piga. Tangu nizaliwe Tangu nizaliwe
Amenijua Yesu amenikomboa.
Oh, tangu nizaliwe Tangu nizaliwe
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu nizaliwe Tangu nizaliwe
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Oh, tangu nizaliwe Baba, tangu nizaliwe
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Oh, tangu nizaliwe Tangu nizaliwe
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Mbinguni kuna makao.
Mbinguni kuna makao.
Hey,
Mbinguni kuna makao.
hey.
Kwa wale walioshinda.
Oh, nasema mbinguni kuna makao.
Mbinguni kuna makao. Mbinguni kuna makao.
Oh, hey.
Kwa wale walioshinda.
Nasema mbinguni kushangilia.
Mbinguni kushangilia. Mbinguni kushangilia.
Oh, hey, kwa wale walio.
Kwa wale walioshinda.
Oh, nasema mbinguni kushangilia.
Mbinguni kushangilia. Mbinguni kushangilia.
Hey, oh,
Kwa wale waliotubu.
nasema mbinguni kurukaruka.
Mbinguni kurukaruka.
Ruka.
Mbinguni kurukaruka. Kwa wale waliotubu.
Nasema mbinguni kurukaruka.
Mbinguni kurukaruka. Mbinguni kurukaruka.
Hey, oh,
Kwa wale waliotubu.
waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende, twende, twende.
Oh, waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende, twende, twende.
Yeah. Oh, waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende.
Oh, waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende, twende, twende.
Hey. Oh, ibilisi baiwe.
Bye, bye, Ibilisi, bye.
Oh, oh, ibilisi baiwe.
Bye, bye. Bye, bye, Ibilisi, bye.
Hey.
Bye, bye.
Oh, ibilisi baiwe.
Bye, bye, Ibilisi, bye. Bye, bye.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende, twende, twende.
Oh, waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu, twende, twende, twende.
Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Oh, oh, we monene, we monene.
We mũnene we wa magegania. We mũnene, we mũnene, we mũnene we wa magegania.
Haleluya. Oh, wambarario, wambarario.
Wambarario we wa magegania.
Haleluya.
Wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania.
Hey,
Ngũrũgĩre, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre we wa magegania. Ruka, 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 ruka. Ngũrũgĩre, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre we wa magegania. Hallelujah.
haleluya.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Hey!
Vigelegele, vigelegele. Hey. Yeah. It shall be permanent. It shall be permanent.
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall. It shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall.
It shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall. It shall be permanent.
It shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall. Your healing shall.
It shall be permanent.
Your breakthrough it shall.
It
Shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall, it shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall, it shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall,
It shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
it shall, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema wewe ni mwaminifu. Asante kwa kutufanya mabaki ya siku ya leo, ukatuleta katika nyumba yako Bwana. Umeona ni vizuri ukatuchagua katikati ya wengi, na ili tukawe mbele za madhabahu yako. Twavua mapambo yote tukiomba Bwana ukawa pamoja nasi katika masaa na dakika ambayo imebaki. Kukiwa kunao wagonjwa, kukiwa kunao wamefika mwisho, kunao wanamelemewa na maisha, kukiwa kunao wamebeba mizigo mizito, Bwana tunaomba ukawapumzishe. Tunaomba hivyo, tumeingia katika madhabahu yako, ukatupumzishe mizigo yetu, ukatuondolee uchovu wote wa kimaisha Bwana, na ili ukaweze kuonekana katika maisha yetu, kwa sababu zile baraka unatupatia siku ya leo itakuwa ni permanent. Tunasherehekea Bwana kufufuka kwako baada ya kuteswa na kuhangaishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Siku ya leo tunasema hakika Bwana umefufuka. Hakika Bwana katika maisha yetu tunashangilia tukijua Bwana katika aibu ulipitia ndio tupatikane. Aibu zote zimeondoka na sasa sisi ni washindi Bwana. Tunasherehekea kufufuka kwa mwanao Yesu Kristo tukijua Bwana sisi zote tuko huru Bwana kupitia mateso aliyopigwa, ndiposa kama siku ya leo tupatikane. But today Lord tunashangilia kwa mikono yetu tukisema uinuliwe utukuzwe, maana hakuna kama wewe. Pokea sifa na heshima kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Sema amen. Ambia tu mwenzako it shall be permanent. Mwambie kile ninapokea kitakuwa permanent, hakitaondolewa. Amen. Amen. Mungu wetu awabariki. Masaa yetu imeenda sana, but tunajua mambo yote yatakuwa sawa. Asanteni, Mungu awabariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Reverend Rahab. Mimi ni wa hapa katika madhabahu haya na nanyenyekea kuwa pia mwana katika madhabahu haya, maana wakati utajiona mtu kwa Mungu ni wana wa Mungu, lakini sijioni mkubwa, najiona bado mimi ni mwana mtoto katika madhabahu haya. Asanteni sana, kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungekuwa hivi tulivyo, lakini kwa sababu yenyu Mungu ametuwezesha. Asante. Nachukua nafasi hii kwanza, kitu ya kwanza ni kushukuru kanisa letu sana sana zaidi. Hatuna maneno ya kuambia, maana kama ningekuwa na muda ningesalimia kila mmoja nikiwaambia Mungu awabariki sana, kwa sababu tangu siku ile mpendwa wetu dada yetu Mama Karo alipata mambo ambayo ilimkumba. Nashukuru wamama sana. Wamama tulipangana, wale watakuwa wakiingia asubuhi wanatoka saa 7, wa saa 7 mpaka wa jioni. Na nashukuru Mungu maana hata wale wa asubuhi hawakuwa wanatoka, walikuwa wanakutwa na wa saa 8. Tuliziba aibu zote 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 zote. Naomba tu wamama, Mungu awabariki, tujipigie makofi, mlifanya kazi mzuri. Kitu cha pili, mliingia kule na maziwa, mikate, mkajitoa kazi zenyu. Hiyo kazi yote sio bure mbele za Mungu, kuna malipo. Kitu ya tatu, tukaenda watu wengi sana Meru, tulienda watu wengi wengi kutoka hili kanisa, tukaenda kusindikisha yule mtoto mahali pale, na Mungu awabariki. Mimi huwa nasema na nimekuwa nikiwaombea, yule Mungu aonaye sirini, Mungu akuje akawalipe zaidi tena. Hamkuchoka na hiyo, mkaingia kwa mifuko yenyu, mkiangalia wale ya wamama na ya wazee na ya vijana, mlifanya kitu cha baraka. Tulifunika Mama Karo na jamii yake, tukamshikilia vizuri na tukasema Mungu awabariki. Tujipigie makofi mazuri. Naomba mnikubalie tu nisimamishe chairman. Chairman, naomba usimame. Huyu chairman tunaona hapa, chairman alifanyika kuwa chairman pale, na chairman hajaikosa, hata sijui kama alikuwa anaenda kazi, alikuwa Kuja anafika mapema pale, akasimama na mweti. Nakumbuka hata kuna siku alikuwa anaenda, tunaona tu mweti na toothpick, tunashindwa kweli huko wameenda kuna toothpick zinatoka. Alikuwa anamwangalia vizuri, akatupeleka siku ya mazishi, tukaenda na yeye wakiwa na wakina Baba Kim, watu wengi. Mungu akubariki. Thank you very much. Chairman wetu ameonekana, tupigie makofi mazuri. Na kila mtu Mungu awabariki. Mungu alipae, Mungu aonae aweze kuwalipa. Nimesema siwezi wasalimia nyinyi wote, Mungu awabariki. Nimepewa nafasi hii ya kukaribisha wageni, lakini even before naomba nipate Nafura. Nafura kuja. Nataka Nafura, watu wengi hawajui Nafura, wacha akuje. Alibarikiwa na mtoto na amerudi, amejileta tu, ameleta, lakini tulitembea kwake na wakina Mama Wambui Katheke, tumpigie makofi. Ni vizuri kushuhudia ushindi wa Bwana. Mkisikia tukiombea wamama ambao wamejifungua, huyu ni mmoja wake, alijifungua December, November, December launching ya Njeri. Hapo ndipo alijifungua. Tunashukuru Mungu maana amekuja, amerudi church. Ni Nafura na ni mshirika wetu. Ni venye tu anakaaga pale nyuma, lakini si tunamjua. Wakati alipata huyu mtoto tumekuwa katika safari na yeye na maombi, na nashukuru Mungu ako na mic please. Amepata, atusalimie dakika moja alafu aketi, niwaambie kitu kingine, nikaribishe wageni ndio niketi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lina Nafula, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru kwa yenye amenitendea. Ubarikiwe.
Asante. Tupige makofi. Mkiangalia wale ya wamama, jina Nafura ako pale, na kuna siku bado alinituma na maziwa na mkate, hata akiwa nyumbani akaniambia eda on behalf yangu. Kwa hivyo tunawashukuru, asante sana. Mama Kevin, simama na ukuje hapa. Jambi. Kuna wamama wengi tuko nao na lakini hawajulikani. Ni vizuri kuwaonyesha. Huyu anaitwa Mama Kevin. Ukienda Ngong utakula kuku, ugali, managu, ako na hoteli pale Ngong Town. Anaitwa Mama Kevin, ni mshirika wetu na amekuwa akikaa hapa karibu na Mama Mureithi. Na Mama Kevin Saturday hii ako na udhoni kule Murang'a, ni neighbor ya Overseer, ako na udhoni pale. Lakini tukasema vile tumekuwa tukitangaza mambo ya wengine, hata yeye si mtu Kikuyu alisema hakuna watumbo na wamgogo. Ni vizuri tukiwa na jambo tunatangaza la mtu, maana amekuwa pamoja nasi. Anaweza kosa kufanya vile ninafanya, lakini ako pale chini ya maji akituombea na akifanya mambo zingine. Ni mshirika wetu na amekuwa hapa, ni venye wengi hawamjui. Anaitwa Mama Kevin. Wacha tusalimie. 1 minute, ajaisalimiana. Oya kama yero.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Bwana asifiwe tena.
Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo nyina wa Kevin na ndĩ mũcirika kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ niĩ ndĩna ũthoni mũthenya wa Jumaa.
Anaitwa Mama Kevin. Anashiriki hapa. Ako na udhoni Saturday pale Murang'a Kangema. Tumpigie makofi mazuri. Mungu akubariki. Na nakumbuka wakati alisikia mambo ya Mama Karo aliuliza kwa nini hamjai niambia. Kwa hivyo ni vizuri tuweke hao wamama wall, na wale hawana simu ya nini tuwatafutie ambaye atakuwa akiwahimiza na kuwakumbusha mambo. Kwa hivyo nimepata nafasi kukaribisha wageni. Kuna mgeni katika nyumba? Tafadhali. Mara ya kwanza ametutembelea. Asante. Kunaye pale nyuma ameinua mkono polepole. Naomba simama, simama tu. Ai. Ai. Ni mgeni mwenyeji. Na kwanza tulimwacha akiwa peke yake na namuona wakiwa watatu. Kuja hapa uniambie wametoka wapi. Huyu ni mshirika wetu wa Joram. Kujeni nyinyi wote. Ni mshirika wetu wa Joram, tumpigie makofi. Diposa umesikia amesimama watu wakacheka. Tunamjua, tunamuelewa, ni mshirika wetu kabisa kabisa akiwa Joram. Ni vile tuko Nairobi. Akaenda, nafikiri kule alienda alipata mavuno. Sasa wamekuja wakiwa wengi. Tusalimie.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina bado ni Bernard Ngeno.
Bernard Ngeno. Haya, twende.
Sina mengi la kusema wala ni kushukuru kwa kufika mahali hapa tena. Na huyu ndiye
Usituambie huyu ndiye nani? Tuambie ni mshirika ama ni nani?
huyu ndio bibi. Nilitoka hapa nikiwa bado niko peke yangu, lakini kwa sasa tuko wawili au watatu.
Watatu. Asante, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Joy Ngeno, Mama Caleb.
Mama Kareb. Sawa, tuwapigie makofi. Thank you very much Ngeno.
Tutaongea mawili matatu baadaye. Alikuja hapa akiwa kijana mbamba mrefu. Sasa hizi amekuja akiwa amejaza. Mungu awabariki. Asante kwa sababu mumeongezeka. Sina budi kuwaacha. Overseer ameenda upande wa Kibiko, kama vile tunajua yeye ni overseer wetu, na jina overseer ni kusimamia makanisa na kuwaangalia. Kwa hivyo ndio mnamuona siku mingi akitembea. Kwa hivyo ninaomba tafadhali tupokee salamu zake. Ametuacha, alikuwa hapa kuanzia asubuhi, lakini kwa sababu ya kazi yake akaenda. Akasema ametuachia roho, yeye Mungu yuko na sisi tuko, kwa hivyo hakuna kitu kimepungua, tufanye kazi maana ametusalimia. Mama Mwangi simama. Nimesahau. Ndio huyu Mama Mwangi, fanya hivi kanisa. Ndio huyo Mama Mwangi, Mungu akubariki. Ako sawa, anaendelea vizuri. Alirudi na tunaona ako sawa. Juzi tulienda tukaombea nyumba ambao alihamia na tunajua Mungu ataendelea kumtenda mema. Asanteni, Mungu awabariki.
Kujazwa na Roho
Ni Yesu alisema ahadi yake haitakoma milele,
oh, oh, ni ahadi ya Bwana
haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana
Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Jehova Mungu
Kanena na Musa akamwambia, ni mimi aishiye.
Oh, Jehova Mungu
Kanena na Musa akamwambia, ni mimi aishiye.
Oh, ni ahadi ya Bwana
Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Wewe msafiri wa safari ya mbinguni,
Hebu angalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu.
Ewe
Msafiri wa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu.
Imani,
Imani hiyo ndiyo gari,
oh, wokovu we,
wokovu hiyo ndiyo tiketi.
Oh, kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Oh, imani,
Imani hilo ndilo gari,
oh, wokovu we,
wokovu hiyo ndiyo tiketi.
Kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Petu pa kuishi.
Oh, mbinguni,
Mbinguni ndiyo nyumbani kwetu.
Tujijue,
Tujijue kama sisi wasafiri kuelekea makao yetu ya milele. Hapa duniani sio petu pa kuishi.
Oh, mbinguni,
Mbinguni ndiyo nyumbani kwetu.
Oh, tujijue,
Tujijue kama sisi wasafiri kuelekea makao yetu ya milele.
Oh, imani,
Imani, hilo ndilo gari.
Wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Oh, kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Imani,
Imani, hilo ndilo gari.
Wokovu,
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Oh, kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Sote
Tayari tuko wote kituoni,
Oh, gari letu,
gari letu kuwa tayari.
limekwisha Oh, mkaguzi,
Mkaguzi anakagua tiketi. Kama una tiketi ujue ndugu utaachwa.
Sote tutayari,
Tuko wote kituoni, gari letu limekwisha kuwa tayari.
Oh, mkaguzi,
Mkaguzi anakagua tiketi.
Kama una tiketi ujue dada utaachwa. Imani,
Imani, hiyo ndilo gari.
Oh, wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Oh, kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Yesu, Oh, imani, Ayaya.
Imani, hiyo ndiyo gari.
Wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Oh, imani, Ayaya.
Imani, hilo ndilo gari.
Oh, wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Yesu, Baba, Oh, imani, Imani,
Imani, hilo ndilo gari.
Ai, wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Imani, Yeye,
Imani, hilo ndilo gari.
Aye, wokovu, Ayaya.
Wokovu, hiyo ndiyo tiketi.
Kituoni,
Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Kwa kweli ulimtoa mwanao pekee, isingekuwa ni mwanao, nani mwingine angekubali? Kalvari, nasujudia Kalvari, Kalvari, Kalvari,
Kalvari,
Kalvari,
elele Kalvari, yeah.
Kalvari, nashukuru kwa Kalvari,
Kalvari, Kalvari,
Kalvari, Kalvari, Kalvari, nashukuru kwa Kalvari. Yeah. Oh, yeah. Yes. Yeah. Mapigo uliyopigwa ni kwa sababu yangu Yesu, dhihaka ulizodhihakiwa ni kwa sababu yangu Yesu, na mate waliokutemea ni kwa sababu yangu Yesu. Kalvari, nasujudia Kalvari, Kalvari, Kalvari,
Imba Kalvari, elele Kalvari,
Kalvari,
Kalvari, Kalvari,
Kalvari, nashukuru kwa Kalvari,
yeah, Kalvari,
Kalvari, Kalvari, Kalvari, nashukuru kwa Kalvari. Yeah, yeah, yes, yes, yeah.
Mapigo
Misumari waliokuchoma ni kwa sababu yangu Yesu, mikuki pia ubavuni ni kwa sababu yangu Yesu, na siki waliokunywesha ni kwa sababu yangu Yesu. Kalvari, nasujudia Kalvari, Kalvari, Kalvari,
elele Kalvari,
Kalvari,
Kalvari, Kalvari,
Kalvari, nashukuru kwa Kalvari,
yeah, yeah, Kalvari,
Kalvari,
yeah,
Kalvari, Kalvari, nashukuru kwa Kalvari.
yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Asante sana Yesu wangu
Kwa kunifilia, kwa kweli ulininunua kwa gharama kubwa,
na sasa mimi ni mshindi
na zaidi ya washindi.
Kalvari, nasujudia Kalvari.